Mtazamaji, leo katika dimba la Benjamin Mkapa tumemshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka na ushindi wa bao 7-0. Ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ushindi huo umewapeleka rasmi katika michuano ya katika robo finali ya michuano hiyo. Shabiki ni miongoni mwa shabiki ambaye anazungumza kile ambacho kimeendelea. Matokeo mmeyapokeaje?
Naitwa Idi Madude kutoka Kinondoni, Dar es Salaam. Hakika ni matokeo ya furaha sana kwa sababu tayari tulikuwa katika tension kubwa kulingana na pointi alizokuwa nazo mpinzani wetu. Ukiangalia sisi na wao, ilikuwa wao wanahitaji sare tu hapa ili wakamalize kazi kule, lakini kwa football ya uhakika, kiwango cha hali ya juu kilichopigwa, hakika tumeona kwamba hata ule urefu waliokuwa nao wale leo wameonekana kama ni, yani sijui nikwambie, ni wafupi wote. Ni quality ya hali ya juu iliyoonyeshwa na mnyama. Kila Mtanzania na hata wabunge waliokuja wenyewe wamefurahi kwa ile starehe iliyoonyeshwa.
Na umemwona Clatous Chota Chama amestahili ile tuzo ambayo amepata mchezaji bora wa CAF wa wiki.
Hakika Yani kwa kifupi tu laiti Chama angekuwa labda yuko Ulaya, basi yule angekuwa mchezaji bora wa dunia, yani kwa ile football anayoicheza, yani ni kiwango kikubwa, yani wewe mwenyewe una starehe kwa kweli. Kwa Tanzania, East Africa, hakuna kama mnyama. Na kama mtu anabisha, muulize nani kabaki kutoka ukanda huu.
Ni Raja.
Raja, kama unaangalia gemu ya Raja Casablanca, gemu yao na sisi, kwanza kuna mtu alikosekana pale kati, anaitwa Putin. Huyu akiwepo uwanjani kama umuoni, lakini shughuli anayoifanya Putin ni kama yule wa Urusi.
Labda tuma salamu kwa wapinzani wanaokuja ndani ya robo finali.
Sisi kwanza kwa quality ambayo tumeonyesha, kwa uzoefu tuliokuwa nao hii michuano, Simba mwaka huu kama tumetoka basi ni nusu fainali. Simba ya mwaka huu, yani hatuna pressure kwa hii quality na ambayo inaonyeshwa sasa hivi.
Samba Loketo limeonekana
Yani sio Samba Luketo, yani ukichukua ile pira tembele la Juma Mgunda, ukimchukua na huyu Robertinho Brazili, hakika tutamnyoa yoyote hapa.
na mtani naye kesho anashuka dimbani.
Kilichotusikitisha sisi ni mambo yote ambayo ameyafanya mtani jana dhidi ya huyu bwana, sisi tunajua, lakini kwa sababu sisi ni watu wa mpira, sisi tutawaachia wao wenyewe, watajuana wao wenyewe.
Amefanya nini bwana?
Sio mengine, sio kuzungumza, ila kwa sababu sisi watu wa mpira tunajua, yeye atajua mwenyewe msala wake.
Sawa bwana, nikushukuru.
Asante.
What a great team, what a great player. Clatous Chama, Chota Chama, mwamba wa Lusaka, analinajisi soka la Afrika. Chama afungiwe mechi tatu za CAF. Chama asicheze mechi tatu za CAF. What a player, what a performance, what a team. Team of the season, team of the year, Simba Sports Club. Mashabiki tuwe na nguvu. Simba Sports Club, what a day, the day for Tanzania.
Asante, asante.
Milioni 35 zimetoka leo. Kesho mama hana pesa za kuleta hapa. Pesa zote tumemaliza leo.
Ndugu yangu, naona una furaha kweli kweli na mchezo kama ambavyo tumeuona, na mashabiki mna furaha, mna lile vibe tunalisema Samba Loketo limeonekana.
Ya. Samba Loketo limeonekana, Samba Loketo kawaida. Alafu ndugu mwandishi, leo tumepeleka ujumbe duniani. Kwa nini NBC Premier League, ligi ya tano bora Afrika? Kuna watu hawajui mpira wakawa wanadanganyana kwenye maredio yao, oh, NBC haiwezekani kuwa ligi ya tano Afrika. Leo wameona Sakho ameingia kacheza dakika 17 zimethibitisha kwa nini Sadio Mane wa Bayern Munich anamhitaji Sakho national team Senegal. Chama siwezi kumwongelea sana kwa sababu Chama anaongelewa na Afrika. Level ya Chama siwezi level ya Afrika. Alikuwa mchezaji bora wiki iliyopita Afrika nzima.
Na Simba tunaiona wapi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Naomba nimnukuu kocha wangu, siwezi kuongea kwangu. Robertinho first press conference yake na waandishi wa habari alisema kikosi hiki naenda nacho fainali. Sina mengi ya kuongea.
Uhakika. Uhakika.
Uhakika Uhakika
Kuna mtu kama Saido Ntibazonkiza, kuna Kibu Dennis kwenye kama kimataifa hivyo wanawaja tupatia.
mwandishi, unapomtamka Saido, Uholanzi wanamjua, kacheza ligi ya Uholanzi, kacheza ligi ya Ufaransa, kacheza Belgium, kapita Australia, leo yuko NBC. Ukimtamka Saido, pro, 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 international player, professional. Sina haja kumwelezea, kuanzia mtoano mpaka ngazi ya mwisho tunaingia robo finali. Saido kaisaidia Simba.
Kuna watu wanasema kwamba Simba ni chama tu, bila chama hakuna kinachoendelea.
Mwandishi, naomba kwanza uelewe, ukienda Spain kuna key player alikuwa Messi, saizi Robert Lewandowski. Ukienda Ujerumani kuna key player, sawa, saizi kuna Leroy Sane Jerumani. Ukienda Ufaransa kuna key player Lionel Messi. Ukija NBC, Chama ndo key player wetu, icon wa NBC Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Tumtazame Manula naye leo amekiwasha.
Swali zuri sana, nitegemea swali uniulize. Alikuwa Idi Pazi, alicheza kwa revo yake. Alikuwa Mohamed Mwameja, alicheza kwa revo yake. Juma Kaseja alicheza kwa revo yake. Leo hii dunia inamtambua Aishi Manula, Ea Manula, kipa namba 1 Afrika anatoka National Al Ahly, kipa namba 2 Afrika anatoka Esperance, kipa namba 3 Afrika anatoka Mamelodi, kipa namba 4 Afrika anatoka Simba Sport Club. Aishi Manula, no doubt.
Watani kesho, watani nao wanashuka dimbani kuitafuta robo finali. Mtani.
Simba, Simba, taifa la Tanzania, kama kuna jambo gumu watukabidhi Simba. Ugumu wa taifa hili tumewakilisha leo.
Wewe unamaanisha na Monastir nao wakipewa Simba kesho watafanya mambo.
Simba ni moja tu dunia nzima, Simba ni moja tu. Tumewakilisha taifa, dunia imejua. Sasa hizi naongea na wewe, Saido Mane anafurahi kwa ushindi wa mdogo wake Pape Sakho. Naongea na wewe, sawa, naongea na wewe Pastor Daka yuko Leicester City, anaangalia mdogo wake Clatous Chama kafanya nini. Naongea na wewe, sawa, naongea na wewe. Kuna watu wako FC Barcelona, taifa la Mali, mdogo wao Sedu Kanuti amewakilisha. Kuna Simba moja kwenye dunia.
Shukrani bwana.
Asante sana.